Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Marioo, Paula Kajala, Kajala Masanja mwenyewe, P-Funk Majani pamoja na mkewe. Moja kati ya picha safi kabisa ikionyesha familia hii, picha ya pamoja ya familia hii. Lakini maswali yamekuwa ni mengi kwa mashabiki wakiuliza maswali, je, wazazi wa Marioo kwa nini hawakutokea kwenye shughuli hii? Kwa nini hawakutokea kwenye pati hii? Maswali yamekuwa ni mengi, huyu akijibu hiki, yule akijibu kile, kila mmoja amekuwa akisema la kwake. Lakini dada na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamezungumzia swala hili, wamezungumzia sakata hili. Why wazazi wa Marioo hawakuonekana? Na wazazi ambao wameweza kuonekana ni wazazi wa upande mmoja tu, wazazi wa kikeni, wazazi wa Paula Kajala. Marioo wazazi wake hawakuonekana kabisa, ishu ambayo imezua gumzo kinoma kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiuliza Marioo wazazi wako wako wapi? Yeye dada alikuja akaposti picha hiyo safi kabisa, picha pamoja ya familia hiyo, na kuweza kuandika moja kati ya ujumbe akianza kwa kusema kwamba wazazi wa Marioo wasusia. Oh, wazazi wa Marioo wasusia. Hapo jana jambo lilikuwa zuri mno, ila kwa nini wazazi wa Marioo hawakutaka kuwepo kwenye jambo la kijana wao? Kwa nini? Why hawakutaka kuonekana kabisa kwenye jambo la kijana wao? Tukio hilo linatupa picha, huenda wazazi wa Marioo hawajatoa baraka zote kwa kijana wao kuishi na Paula Majani, hivyo basi ndoa inaweza kuwa ngumu sana kati yao. Ila za ndani kabisa, Mange Kimambi anatujuza sasa hapa, ila za ndani kabisa zinadai wazazi wa Marioo hawajapendezwa kabisa kumwona kijana wao akiishi na mwanamke asiyekuwa Muislamu. Mwambiwa chanzo ni dini. Hawajapendezwa kabisa kumwona mtoto wao anaishi, anaoa mwanamke ambaye ni sio Muislamu. Moja kati ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya wazazi wa Marioo pamoja na wazazi wa Marioo na yeye mwenyewe. Kwa nini hawakuonekana? Watu wamekuwa wakizungumza kila mmoja akizungumza upande wake, lakini huu ulikuwa ni upande wa Mange Kimambi, anadai ya kwamba za ndani zinasemekana wazazi hawajatoa baraka, na kutokutoa baraka kwao sababu ni kwamba hawajapendezwa na kijana wao kuoa mwanamke, kuishi na mwanamke ambaye sio Muislamu. Lakini mashabiki na wao wakaja kuandika maoni yao hapa. Naona maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumzia sakata hili la Marioo, wazazi wake kususia sherehe yake, kususia pati yake ya yeye na mpenzi wake. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba wamesema hawawezi kupanda basi la kiazi kitamu wakati wametumia mamilioni kwenye sherehe isiyo ya dini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kijana utafikiria ameolewa, kaka emoji za kulia, atakuwa anaishi ukweni tu. Oh, lakini hilo nalo neno, wazazi wa huyu kijana wako wapi? Lakini DJ tuletee ndugu wa Marioo hawapo, kaeka emoji za kucheka. Wazazi wa Marioo hawawezi kuja hapo, maybe kwenye ndoa wanaogopa faini. Naambiwa wazazi wa Marioo hawawezi kuja hapo, maybe wanaogopa faini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizi ni sababu za kidini zilizosababisha wazazi hawa kutokuwepo hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikiwa kama mama mwenye watoto wa kiume leo nimefanya maombi ya kukesha. Anyway, nauza nguo do. Lakini huyu hapa kijana hana wazazi huyu. Huyu aliweka emoji tu za kucheka, sema kijana akajichubua sana. Mimi sina wazazi. Oh, mimi sina wazazi. Nimetoka kumuuliza mtu sasa hivi hapa wakati anaangalia kwani Toto Badi mama yake yuko wapi? Maswali yamekuwa ni mengi juu ya hii issue, wazazi wa Marioo why? Labda yeye pia ndo mwenye majibu sahihi.
One day Omari atakuja azungumze hilo, kwa nini wazazi wake hawakuonekana na hawakutokea kabisa. One day yes, Marioo atakuja aliweke wazi hilo. Lakini hapa tumekuwa na story mbalimbali, kila mmoja akizungumza za kwake, huyu akizungumza hiki, yule akizungumza kile, lakini official kabisa jibu sahihi atakuwa nalo Omari mwenyewe. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.